Kwenye akili yangu mimi iko very active.
Mimi ndo ni MZEE JUMA peke yake. Nitakomesha. Watajua kule mimi ni MZEE JUMA. Ah, naam. Sawa, bwana mzima.
Mzima baba.
Eh. Ulipana hapa?
Kuna kitu nilikuwa nataka tuongee.
Eh, wewe sengetari sana kwani kuna shida gani?
Ah, njoo kidogo tuongee pale mzee. Unajua ni mzee lazima heshima nikupe kidogo.
Okay, hakuna shida basi.
Mzee.
Tuzaenda. Anaambia sasa mtoto wangu, kuna shida gani?
Mzee, unajua mzee, kuna kitu mimi nataka kujua. Unajua kuna watu wanasema kuhusu mizigo yao, hiyo mizigo nataka kujua mizigo gani yani.
Kwanza huyo mtu alikwambia kuhusu mizigo ni nani ama yatokea wapi? Kwa kweli unajua wewe sisi na nini? Unajua hivyo vitu havikuhusu na sijui kama ni watakujua kwa malengo gani. Hivyo vitu ni vyangu, ni vitu hufai hata kujua. Na ukinifuatilia fuatilia ukitaka kujua pia mizigo hapa hapa kweli boma hatutaelewana. Tafadhali tuheshimiane vizuri kabisa, la sivyo la sivyo utajua mimi nani. Tuwekeane heshima hapa kwenye ile boma. Umesikia?
Sio hivyo mzee, wajua wewe hivyo venye unasema utakuwa unasema makosa. Lazima mimi nijue kwa sababu wewe ni babangu. Ukisema ni ficha ficha au maneno, basi itakuwa ni makosa yenye unafanya mzee.
Sasa sikiza, ndio nakwambia huyu mizigo haipaswi wewe kujua. Na ukiendelea hivyo hivyo utajua kile kijiji chote kinaita mimi MZEE JUMA. Nimekwambia.
Kwa nini mzee? MZEE JUMA.
Nimekwambia. Vipi mzee? Watu wakushangaza mzee, vipi?
Mbona mzee simuelewe mzee huyu? Mbona kanitokea kwenye njozi mzee? Unajua mzee mimi sikuelewe. Unajua sikuelewe kabisa wewe mzee.
Unajua watu wengine vipi hawa? Wana shida leo watoto 2000 kweli yani. Na bado nilimwambia yule, na bado nilimwambia mimi ndo MZEE JUMA, kita chote hiki kijiji chote mimi ndo MZEE JUMA, na bado lazima nimfunze kitu, nimuonyeshe kitu ndio aje kweli watu ni wa zama za kale.
Habari yako?
Nzuri nzuri, mzima.
Mzima kabisa. Wewe ndio MZEE JUMA, si ndio?
Eh, mimi ndo MZEE JUMA.
Sasa nisikilize nikwambie kitu kimoja. Sawa? Sio unavyoona kila kijiji hichi chote hichi watoto wanakuogopa. Mimi ni mmoja wapo ambao sikuogopi hata kidogo, sawa? Kwa hiyo kuwa makini. Sijui umenielewa, sijui mzee?
Kwa hivyo umetoka kote huko kote huko na kisu. Nyumbani kwangu uendeshe na kisu, mimi MZEE JUMA.
Sikiliza mzee.
Unajua kweli mimi?
Sikiliza.
Anakuuliza unajua kweli mimi?
Nakwambiaje nisikilize. Mimi wewe sijaba sio simu na kisu hapana. Sawa? Mimi nakwambia ukweli. Mimi sikuogopi. Mimi wewe pia nitakuonesha vile vile. Wewe usichukulie poa tu.
Ah, uongo. Una shida.
Mzee, nambola mimi.
Juma, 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 nataka wakabidhi vijana wangu ule mzigo. Umenielewa?
Ndio mkuu, nakuelewa.